Karibu ndugu mtazamaji, nipo hapa kwa ajili ya kufundisha jinsi ya kuunganisha Google Analytics na blog yako. Google Analytics ni muhimu sana kwa bloggers. Kila blogger lazima awe na Google Analytics. Kwa sababu gani? Kuna bloggers wengi siku hizi wanajidanganya, wanadhani kwamba akiangalia page views pale kwenye blog yake, labda page views milioni 1, basi anasema sasa mimi ndio tajiri hapa, yaani blog yangu inapendwa kweli na watu, imeshatembelewa na watu milioni 1. Kumbe zile ni page views, tena page views ambazo zimeunganishwa na page views zilizotengenezwa na robots, non human. Kuna robots, kuna search engines, kuna kitu kinaitwa crawler. Crawler inachukua post pale, ina index kwenye search engines. Kwa hiyo ikichukua post pale, ikifanya hicho kitendo, blog inahesabia kama page view. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo online. Halafu pia kuna spams. Kuna marobot haya yametengenezwa tu na watu, yanafanya shughuli zao. Likitembelea blog yako tu, blog ile inahesabia kama mtu ameingia. Kwa hiyo unaweza ukajidanganya ukadhani kwamba una page views milioni 1, basi watu milioni 1 wametembelea blog yako, kumbe waliotembelea blog yako ni 100,000 tu. Haya ma page views yamesababishwa na non human beings pamoja na hawa users wachache ambao wameangalia mara kwa mara. Kwa hiyo hata ukitaka uweke matangazo ya kampuni lolote ambayo linajua digital marketing, lazima huyo muhusika wa kampuni atakwambia nataka uniunganishe na Google Analytics yako niweze kuangalia source of traffic, niangalie uhalisia blog yako inatembelewa na watu wangapi kwa mwezi, niangalie wanawake ni asilimia ngapi wanaotembelea blog yako, niangalie wanaume ni asilimia ngapi wanaotembelea blog yako, ili niweze kutarget matangazo yangu kwenye blog yako. Kwa hiyo na kuna vitu vingine vingi ambavyo Google Analytics yenyewe ina rekodi kila kitu. Hakuna analytics nzuri kama Google Analytics ambayo ni free. Bloggers yeyote anaweza akaitumia. Alexa ni nzuri, lakini lazima ulipie kitu. Bila kulipia pesa Alexa hauwezi kupata hiyo analytics, lakini Google ni free. Kwa hiyo kila blogger anaweza akatumia Google Analytics. Sasa tufuatane na mimi mpaka mwisho uweze kujua jinsi ya kufungua akaunti ya Google Analytics na kuiunganisha na blog yako, pia kumuunganisha yule anayetaka kutangaza kwenye blog yako, kumuunganisha email yake ili aweze kuaccess hiyo Google Analytics account yako. Ukiwa hapa Google hapa utaandika neno Google Analytics kama hii hapa, unaiona. Ukishaandika hivi utabonyeza search. Ukisha search utaletwa hapa kwenye hii page kama mnavyoona. Ukishaletwa hapa, kama wewe ni mpya utatakiwa kusign up. Uta sign up, yani utajisajili kwa mara ya kwanza, lakini kama ulishajisajili tayari, wewe kazi yako ni kusign in hapa. Kwa hiyo ukibonyeza hapa utaletwa sehemu hii hapa. Hapa ndio nakumesha log in, sasa upo kwenye mtandao. Kwa hiyo hizi ni blog zangu ambazo nimesha ziunganisha hapa, lakini sasa nataka niunganishe blogu nyingine ambayo labda hapa haipo, na wewe ndio kwa mara ya kwanza labda unataka kuunganishe. Utaachana na sehemu hizi nyingine zote, utakuja utabonyeza admin. Sawa, utabonyeza hapa admin. Ukishabonyeza admin itarudi namna hii. Kama ni mara yako ya kwanza hujaunganisha na akaunti yoyote, hapa hapatakuwa na hii, patakuwa na kitu hiki, patakuwa na kitu hiki hapa, create new account. Hapatakuwa na hii, patakuwa na hii hapa. Lakini ukishasajili kama mbili tatu, utakuwa unabonyeza hapa, unaona, ukibonyeza hapa inakuja. Kwa hiyo sasa tuna create new account hapa. Kutoka admin unakuja na create new account. Bado inarudi tayari nimemaliza. Kwa hiyo sasa mimi nataka niunganishe blog yangu. Kwa mfano nataka niunganishe blog ya hebu nichague blog ambayo nataka niunganishe hapa. Niunganishe, labda niunganishe na studio yetu. Niunganishe na studio yetu, blog ya studio yetu. Nataka niunganishe na blog ya studio yetu. Kwa hiyo sasa nitakachokifanya, nitarudi hapa, Utaandika jina, account name, labda unaweza kuandika tu jina la blog, Studio Yetu. Halafu hapa sasa website name ni hiyo hiyo Studio Yetu. Hapa chini sasa utaandika link ya ile blog kwa kuanza na www, sio tena uanze na HTTP kwa sababu tayari iko hapa. Wewe utaanza tu na www au utaanza tu na moja kwa moja na jina lake. Ngoja nije kwenye studio yetu nipate link, ni hii hapa. Hii ndio link ya studio yetu. Kwa hiyo narudi huku naiweka hapa hii link. Sasa hii link ina HTTP kama nilivyosema hapa. Unaona hapa tayari kuna HTTP. Ukirudia hapa ni kosa. Kwa hiyo nataka ufute, futa HTTP. Labda uanze na www.studioyetu.com, hapo sawa. Hapo itakuwa ni sawa, lakini hapa mimi naanza tu na studio yetu kama hivyo. Hapa industry unaweza ukachagua industry labda ni art and entertainment. Kishamaliza hapo, hapa pawe tick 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 kwa sababu wamesema recommended, wanakushauri uweke utiki. Kishamaliza hapo unabonyeza get tracking ID. Tracking ID hapa kuna terms of service agreement ziko hapa, unaweza ukazisoma, lakini wengi huwa hatusomagi hizi, tunabonyeza tu accept. Itarudi hapa success tayari. Hapa inarudi. Sasa tunataka tupate kodi ambazo tutazipeleka kwenye nini? Kwenye blog yetu. Kodi ni hizi hapa. Hizi hapa. Angalia hapa kwenye website tracking, angalia hapa chini kwenye kibox hiki. Copy hizi zote kuanzia hapa script mpaka hapa script. Copy hizi zote hizi. Njoo sasa kwenye blog. Blog yetu imeshakimbia ile. Ngoja tuitafute. Tafute blogger. Blogger. Tuitafute ile blogger. Unaenda sasa kwenye blog yako, hizi code unazipeleka kwenye blog yako ili analytics iweze kuanza kurekodi kila mtu anayeingia kwenye blog yake, jinsia yake, kifaa anachotumia. Kama anatumia simu itasema waliotumia simu ni kadhaa, wanaotumia kompyuta ni kadhaa, wanaotoka nchi fulani ni kadhaa, wanawake ni kadhaa, wanaume ni kadhaa, wanaojirudia rudia kila siku ni kadhaa, watu wapya ni kadhaa. Kwa hii ndio faida ya Google Analytics. Pia kama nilivyosema, kampuni yote ikitaka kuweka matangazo kwenye blog yako itakutaka Google Analytics. Kwa hiyo usianze kushangaa shangaa sasa mbona Google Analytics mimi sijaunganisha. Hapana, inabidi uunganishe mapema kabisa ili uanze kutrack hizo taarifa. La sivyo utakuwa ni blogger ambaye umepitwa na wakati. Bado inarudi, tuisubiri tu, ndio 3G yenyewe. Tukihamia 4G haya matatizo yataisha. Lakini kwenye 3G hatuna ujanja. Loading ina take long time kwa sababu ya 3G. 3G, kumbuka kucopy script hizi yote kuanzia hapa mpaka hapa. Uweze huku kote, achana nako kwa hakuna kazi saizi. Ni hizi codes ndio za msingi. Codes ndio za msingi. Naona inachelewa kuload, mtandao umeyumba kabisa, lakini hatuna jinsi. Ndio 3G yenyewe, itabidi tuvumilie. Mtandao umeshake. Hii ndio 3G yenyewe, itabidi tuhamie 4G tuepukane na haya matatizo. Maana hili sasa ni tatizo. Page inarudi mwaka mzima. Watushauri tuende 4G, tuwe na devices zinazo support 4G. Nami si muda mrefu natakiwa nihamie huko kwenye 4G. Naona ndio inamalizia kurudi tayari. Pole kwa kusubiria, ndio teknolojia zetu nchi zinazoendelea. Kwa hiyo sasa unakuja kwenye blog yako, labda mimi niweke tu kwenye Chadema hapa hapa. Hii blog ni ya Chadema, samani kwa CCM, nipo kikazi tu hapa. Unakuja layout, Kama unavyoweka matangazo na hizo kodi tulizo copy, kumbuka kodi tulizo copy, zile kodi tunaziweka hapa. Kwa hiyo unaweka, unashauri weke hapa juu, above the fold of your website, hapa juu, usiweke huku chini kabisa, huku hapana, haitasoma vizuri. Bora uweke kwenye side bar huku, lakini juu. Mimi nataka niweke tu kwenye side bar hapa, nitaweka hapa. Una add gadget, unakuja hii HTML JavaScript, una click add. Hii hapa unaweka hizi kodi zako ulizo copy zile, una save, umemaliza kazi, umemaliza kazi. Kwa hiyo sasa kila mtu anayetembelea blog yako anaweza anarekodiwa. Kila mtu anayetembelea blog yako anarekodiwa, anarekodiwa vizuri kabisa. Kwa hiyo hapo na kumemaliza. Sasa kitu cha mwisho ni kulinki hiyo nini, kulinki hiyo Google Analytics yako na email ya mtu aliyeweka matangazo kwenye blog yako. Kwa mfano sasa umepata mtangazaji ambaye ni Michuzi, anataka kuweka tangazo kwenye blog yako, anakuambia unganisha email ya Michuzi. Basi utakachokifanya utakuja admin, utabonyeza admin hapa. Kisha kuja admin, achana na hii hapa ya kwanza, achana na hii ya pili, njoo hii hapa user management ya tatu kwenye all website data, chini hapa kwenye user management bonyeza hapa. Kisha bonyeza hapa, utaingiza email ya huyo. Nitakuonyesha sehemu ya kuingiza hapa email ya huyo anayetaka kutangaza au kuangalia hiyo Google Analytics yako. Email unaingiza hapa. Kwa mfano Michuzi ndo amekwambia sasa anataka I access account yako, unganisha email yake. Basi unaunganisha hapa, labda Michuzi tu, unamuunganisha hapa add permission for, unaweka hapa email yake, alafu unabonyeza notify. Ukibonyeza notify, ina maana atapata ujumbe kwamba tayari ameshaunganishwa na akaunti yako, kilichobaki yeye kuingia tu na kuanza kuanalyze. Sasa hapa hakikisha kwamba imeandikwa namna hii, read and analyze. Usije ukabonyeza hapa ukaweka hapa hivi manage users, anaweza kukupindua, atakupindua account itakuwa ya kwake, abaki tu aweze kusoma na kuanalyze basi na kutoka. Haya, utabonyeza add. Ukishabonyeza add hapa, basi mchezo umeisha. Michuzi ataingia kwenye akaunti yako, ataweza kuangalia watu waliotembelea na kadhalika. Kitu cha mwisho kabisa ni sasa unataka huyu Michuzi huyu awe anatumiwa email kila mwisho wa mwezi kwamba bwana, mwisho wa mwezi huu blog yangu imetembelewa na watu kadhaa, mwezi ujao tena, mwezi huu imetembelewa na watu kadhaa, bila yeye hata kuingia kwenye account. Basi utakuja kwenye reporting hapa, utabonyeza reporting. Kisha bonyeza reporting, utasubiri, unakuja email, unabonyeza email. Sasa hiyo report unataka iende wapi? Iende kwa Michuzi. Hii hapa email. Hapa utaandika kichwa cha habari, labda waliotembelea blogu yangu kwa mwezi huu. Naona hapa unaweza ukaandika tu story yako, labda mkuu, na kutumia email hii kila mwisho wa mwezi kukujulisha idadi ya watu waliotembelea blogu yangu kwa mwezi ulioisha. Unaweza kuongeza kitu kingine, labda asante kwa ushirikiano, labda endelea Kutangaza nami. Alafu umemaliza, unabonyeza send. Ukishamaliza hapa, basi kila mwisho wa mwezi atakuwa anapokea ujumbe. Lakini sasa tumesahau kitu kimoja hapa. Sasa imeandikwa weekly. Weekly ina maana kila wiki atakuwa anapata ripoti. Wewe unataka apate kila mwezi, basi bonyeza hapa, chagua monthly report. Sawa. Halafu attachments, achana na haya ma CSV, hizi format zinasumbua wengi kusoma. Chagua PDF ambayo ni rahisi. Wengi wana program ya PDF kwenye makompyuta yao na kwenye simu, ni rahisi kusoma. Kwa hiyo hapa set kitu kama hiki. Ukishamaliza hapa, kila tarehe 1 atakuwa anapata ujumbe, yani mwezi umeisha jana, leo anapata email kwamba bwana, mwezi ulioisha jana watu waliotembelea blog hiyo ilikuwa ni kadhaa. Basi ukishabonyeza send hapo, umemaliza kila kitu. Wewe sasa ni blogger mjanja, sio tena blogger wa una blog tu kwa sababu unajisikia kublog, lakini una blog kwa ajili ya kutengeneza pesa. Basi nikushukuru kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Hapa ndio mwisho wa video hii, tutorial hii inayokufundisha jinsi ya kufungua hii account ya Google Analytics na kuiunganisha na blog. Ukiwa na swali lolote, ingia kwenye forum yetu ya mabloggers, bloggers kutoka duniani kote wanaungana hapo, panaitwa Millionaire Bloggers, millionairebloggers.com, millionairebloggers.com. Ukiingia hapo utauliza swali lolote kuhusiana na blog na utajibiwa. Asante sana, karibu tena siku nyingine. Bye.